Haddu almarad, maradhi gani hayo? Yashuqu ma'ahu al-ityanu ila al-jamaa, ni maradhi ambayo yatamtia shaka yeye, yatamtia dhiki na shida kuja kusali jamaa. Qala an-Nawawi, anasema al-Imam an-Nawawi, fa in kana maradun yasirun la yashuqu ma'ahu, anasema yeye itakapokuwa maradhi ni mepesi hayamtii dhiki yeye kuja kusali. Alqasdu kawaj'i darsin wasuda'in yasir wa hamma khafifa, alaumwa na jino lakini sio kama la muuma sana, au kichwa kidogo tu kinamuuma, au homa nyepesi, falaisa bi'udhrin, hiyo sio udhuru, takikana aje msikitini. Hii nukta ya kwanza ya kudondoka sala ya jamaa kwa mtu aliyekuwa mgonjwa. Thumma qala rahimahullah, wa idha kana alqiyam yuzidu maradahu, huyo aliyesali nyumbani hajaja msikitini, itakapokuwa kisimamo ndiyo sababu ya kuzidi maradhi yake kusimama, lianna alqiyama ruknun min arkani as-salah, kusimama katika sala ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala almaktuba, lazima usali kwa kusimama. Huyu mgonjwa salla fi baitihi, amesali nyumbani, na yeye vile vile hali yake ajizun bilqiyam, hawezi kusimama kutokana na ugonjwa wake. Anasema Imam Saadi, idha kana alqiyam yuzidu maradahu, takapokuwa qiyam kinamzidishia maradhi yake, fasalla jalisa, atasali huyo hali ya kuwa amekaa kitako, atasali hali ya kuwa amekaa kitako. Fa in lam yutiq, ikiwa hawezi pia kukaa kitako, ikiwa pia hawezi kukaa kitako, fa'ala jambi, atasali kwa kulalia upande wake au ubavu wake, kwa ubavu wake, jelezea aslan kulia au kushoto, lakini ubavu wake. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam li'Imran ibn Husayn salli qa'ima, alimwambia sali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati' faqa'ida, kiwa huwezi sali kwa kitako. Fa in lam tastati' fa'ala jambi, kiwa huwezi kusali kwa kitako basi lalia ubavu wako, lalia ubavu wako. Rawahu al-Bukhari, Imam Bukhari. Kaifiyatu julusi al-marid, namna ya kukaa huyo mgonjwa. Anakaaje mgonjwa? Anasali kwa kitako kwa maradhi alionayo, wanasema ahlul ilm, yajuzu lahu, inajuzu kwake yeye an yaquda kaifa shaa, vile atakavyo. Anajuzu kukaa kwake yeye vile atakavyo. Inshaa mutarabbi'a, akitaka atakaa mutarabbi'a. Mutarabbi'a ni kikao hicho mlichokaa, ndo mutarabbi'a. Au muftarisha, au ataka kikao cha iftirash, tatashahudi ya kwanza. Tashahud ya kwanza kinafahamika, ima atakaa kikao hicho au atakaa muftarisha. Na hicho baadhi ya ahlul ilm wamekifadhilisha zaidi. Mutarabbi'a kimefadhilishwa dhidi ya muftarisha, lakini jambo lipo wasi, jambo lipo wasi, mtu atakaa kile kikao yeye ambacho kinamwepesikia, kwenye kikao kile ambacho kinamwepesikia kukaa kwake, ndo utaratibu. Isipokuwa madhehebu ya Malikia na Hanabila na kauli ya Shafi'i, wao kafadhilisha at-tarabbu', kafadhilisha at-tarabbu' kukaa mutarabbi'a, na hiyo ndio ikhtiyaru ya al-Allama Ibn Baz na al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, wao wakaonelea kwamba kukaa mutarabbia ni bora kuliko muftarisha. Na kuna kauli pia kwa alimamu Shafi'ia, wao wakafadhilisha muftarisha, wakafadhilisha muftarisha. Alhasil, kikao kitakaliwa kile ambacho kitamwepesikia mtu kukaa kwake katika sala. Nafikiri Sheikh Ibn Uthaymeen katika ile risala yeye ameonelea mutarabbia katika risalatul alwudu walghusl was-salah, ile risala ndogo yeye ameonelea bora kukaa katika kikao cha mutarabbia rahmatullahi alayhi. Akikaa mutarabbia, je, tashahud yatakaje? Hivyo hivyo. Ikiwa kukaa tashahud anaweza, nasema ahlul ilm, fa innahu fi hali at-tashahhud yajlisu kama yajlisu litashahhud. Wakati wa tashahud atakaa kama anavokaa kwenye tashahud. Anasema al-Imam al-Kasani rahimahullah ta'ala katika Bada'i'u as-Sana'i, idha salla al-marid qa'ida, takaposali hali ya kuwa amekaa mgonjwa, biruku'in wa sujudin au biima, ikiwa amerukuu kwa kukaa kitako, amesujudu kwa kukaa kitako, au ameashiria, amesali kwa kuashiria, kaifa yaq'ud, anakaa kitako vipi? Amma fi hali at-tashahhud fa innahu yajlisu kama yajlisu lit-tashahhud bil ijma'. Ama katika hali ya tashahhud atakaa katika kikao cha tashahhud kwa ijma', lakini ikiwa lawezekana kwake yeye hilo, kama haliwezekani atakaa vile ambavyo alikuwa amekaa kama alivyokaa mwanzo. Huyu kuhusiana na mgonjwa ambaye ameswali kwa kukaa kitako. Je, kwa kulala analalaje? Amesema fa illam yastati' fa ala jambi, ikiwa hawezi ataswali hali ya kuwa ameegemea au amelalia ubavu wake, yani mudtaji'an, hali ya kuwa amelala, hajakaa kitako bali amelala hasa, lakini amelala kwa upande wa ubavu mmoja, amelala kwa upande wa ubavu mmoja. Hapa pia ahlul ilm wanasema yajuzu lilmarid an yusalli mudtaji'an idha ajiza 'an alqu'ud, hawezi kukaa basi atalala, atasali kwa kukaa kitako kwa ule ubavu ambao yeye itakuwa kwake ni aisar, ule ubavu ambao kwake yeye ni aisar, kuna wepesika kwake yeye kulala ubavu huo. Nukta itakuja pia, hawezi kulala kwa ubavu. Atalalaje? Atalala tuita chali au nini? Kuna kifudifudi na kuna chali. Hali ya kuwa ameelekeza miguu yake kuelekea kibla, hali ya kuwa miguu yake ameelekeza kuelekea kibla. Atalala chali, kisha miguu ataelekeza kibla. In amkana, atakiinua kichwa kidogo kwa kuweka labda mto au chochote kile. In amkana, ataelekeza hivi kichwa chake, atainua kidogo. Kisha wakati wa kusali ataashiria kwa kichwa. Hawezi kuashiria kwa kichwa, ataashiria kwa macho yake. Hapo amesimama, atafumba kidogo, amerukuu, atafumba zaidi, amesujudu kwa kutumia macho yake. Haiwezekani kwa macho yake, ataashiria kwa kutumia moyo wake. Kwa maana swala yake ataitafakari katika moyo wake. Hapa amesimama mwenyewe anajua anasoma suratul Fatiha, Allahu akbar, moyoni, subhana rabbiyal azim, kwa moyo wake, si kwa kutumia kidole. Nimepata kuona nyie hospitali mtu ana shida kidole, mtu amesala asoma kidole, amerukuu, amesujudu. Hili halikuthibiti, hili halikuja katika sheria. Sheria imekuja kusimama, kukaa kitako, kulala kwa ubavu, kulala chali, Kwa kuinua kichwa huwezi kuinua kichwa, kichwa kibakie hivyo hivyo. Kuashiria kwa kichwa huwezi, ashiria kwa macho huwezi, kuashiria kwa akili yako. Kwa maana itafakari swala kwenye akili yako na sio tena kuashiria kwa kidole. Rawahu al-Bukhari, imepokea al-Imam al-Bukhari hadithi ambayo tupo nayo. Wa in shaqqa alayhi fi'lu kulli salatin waqtaha, itakapokuwa kwake yeye kuna tabu juu yake, kuna tabu ya kutekeleza sala, yani kutekeleza kila sala kwa wakati wake. Hawezi kuswali dhuhuri kwa wakati wake, al-asri kwa wakati wake, kadhalika al-maghrib kwa wakati wake, al-isha kwa wakati wake, yani hawezi kutekeleza sala kwa haddi ya muda wake. Falahu al-jam'u baina adh-dhuhri wal-'asri, ana haki na ana ruhusa yeye ya kuunganisha baina adh-dhuhuri na al-asri wa baina al-ishaaini, na baina ya isha mbili, yani al-maghrib wal-isha, fi waqti ihdahuma, katika moja ya wakati nyakati hizo mbili, fi waqti ihdahuma, katika moja ya nyakati hizo mbili, yani baina adh-dhuhri wal-asri na baina al-isha, baina al-maghrib wal-isha, biduni al-qasri, pasina kufanya al-qasru. Kuna hukmu ya al-jam'u na kuna hukmu ya al-qasru. Al-qasru ni kuzisali swala raka nne kwa raka mbili mbili. Hii haimhusu mgonjwa. Mgonjwa anaswali raka nne kamili, lakini anafanya al-jam'u, anaunganisha baina ya swala hii na baina ya swala hii, na sio al-qasru. Anayo ruhusa ya mgonjwa kuunganisha baina ya swala mbili. Wanasema ahlul ilmi, yajuzu aljam'u baina as-salatayn li'udhri al-marad, yajuzu kuunganisha baina ya swala mbili kwa udhuru wa maradhi. Tumeelezea maradhi ambayo yajuzu kuunganisha, sio naumwa na kichwa kidogo nasema mimi ni mgonjwa inajuzu kwangu kuunganisha. Hapana, sio kama hiyo. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, القول بجواز الجمع بالمرض ظاهر مختار. Kauli ya kuunganisha mgonjwa ni kauli dhahiri yenye kuchaguliwa. Kauli dhahiri yenye kuchaguliwa amekwenda nayo hiyo kauli kwa madhehebu ya al-Malikiyya wal-Hanabila wa taifa min ash-Shafi'iyya wa ikhtiyaru al-Imam an-Nawawi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wal Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, kadhalika al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sema Ibn Baz, la yajuzu al-jam'u illa min illa, haijuzu kuunganisha sala isipokuwa kwa illa, kalmatari ala as-sahih wa kalmarad wa kas-safar, fa idha kana hunaka illatun shar'iyyah fala ba'sa biljam'i, takapokuwa kuna illa ya kisheria hakuna ubaya kuunganisha. Kadhalika Sheikh al-Islam Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, walihadha yajuzu aljam'u fil matari wa anta fil balad, inajuzu kuunganisha sala katika hali ya mvua na wewe upo kwenye mji wako. Wayajuzu aljam'u lilmarad wa anta fil balad, na inajuzu kuunganisha sala katika hali ya ugonjwa na hali ya kuwa wewe upo katika mji wako. Kutaswali raka nne nne isipokuwa magharibi na isha, magharibi itakuwa tatu na isha zitakuwa nne. Kwa unaumwa sana, sema sasa hivi uwezo unao kidogo kuswali, tusali la dhuhur na lasiri kabisa. Dhuhuri imekushinda kwa sababu maradhi yamekuwa makali zaidi, kanuilia kuja kuswali sala ya isha. Sasa imetokezea umenuilia Dhuhur ukaacha ukanuilia al-asr, katokezea kabla al-asr, Allah azza wa jalla akapitisha kadari yake, muda huo ulitia nia jamu ya, basi sheria haitamtia hatiani huyu, kwa sababu tayari alishatia nia ya sala dhuhuri katika wakati wa alasiri, naye anayo hukumu na ruhusa ya kulifanya hilo. Sharti tumesema ugonjwa ambao yeye utamfanya asisali katika wakati wake ni ule ugonjwa ambao yashuku alai, unamtia tabu kwake yeye kulisimamia hilo. Haya, kuna sala ya msafiri sasa. Naweza nikigusa kidogo mpaka na nusu, alafu nikaiacha baadhi ya ahkam, kwa sababu hii kidogo ina maelezo marefu. Salatul musafir, sala ya msafiri. Sala ya msafiri. Qala rahimahullahu ta'ala, wakadha almusafiru yajuzu lahu aljam'u, na vile vile msafiri inajuzu kwake kukusanya. Wayusannu lahu alqasru lis-salati ar-ruba'iyyah ila rak'atayn, na panasuniwa kwake kupunguza sala za rakaa nne mpaka kufikia rakaa mbili. Walahu alfitru bi Ramadan, na ana ruhusa yeye ya alfitru katika kipindi cha Ramadhani. Kuna hukumu tatu hapa, ya aljamu, alqasru na fitru. Ama alfitru laysa bimahalli, ama aljamu walqasru fahadha mahallahuma au mahalluhuma. Hii ni sehemu yake. Aljamu imetangulia maelezo, ni kukusanya swala mbili katika wakati mmoja, imma wakati wa mwanzo tunaita jamu taqdim, au wakati wa mwisho tunaita jamu ta'khir. Mathalan, anaunganisha sala ya adh-dhuhri wal-asri fi waqti adh-dhuhr, anaivuta sala ya alasiri wakati wa dhuhuri, tunaita hii jamu taqdim, kwa maana kwamba ameitanguliza alasiri wakati wa dhuhuri, jamu taqdim. Na kinyume chake, anaivuta sala ya adhuhuri, haiswali, atakuja kuiswali wakati wa alasiri, tunaita jamu ta'khir. Ameichelewesha swala ya dhuhuri, ameipeleka katika muda wa alasiri. Hii haina tatizo. Na kasru sala, hukumu ya pili, kasru sala. Kasru sala bimaana khilafu al-itmam, kinyume cha kutimiza. Kasru sala khilafu al-itmam, kinyume cha kutimiza. Maana yake an tusalla salatu ar-ruba'iyya rak'atayn, an tusalla salatu ar-ruba'iyya rak'atayn, kusaliwa sala za ruba'iyya kwa rakaa mbili. Sheria imeruhusu kusali sala za ruba'iyya kwa rakaa mbili. Kwa tukisema ruba'iyya tukusudia sala tatu: الظهر والعصر والعشاء، ما خلا الصبح والمغرب. الصبح والمغرب hakuna kasru, hakuna kupunguza, zitasaliwa kwa ukamilifu wake. Amma الظهر والعصر والعشاء tuqassar, hupunguzwa hizi katika rakaa yake. Na ushahidi wa hilo ni aya ya Allah tabaraka wa taala alipotuambia katika suratu An-Nisa, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, napotembea katika ardhi hakuna ubaya kwenu kupunguza sala, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Sasa aya hii yazungumzia katika masala ya isipokuwa kuna amani. Je, tuna amani hapa? Sababu aya imeishia in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, punguzeni sala ikiwa mnahofia kwamba mtafitiniwa na wale waliokufuru. Hakuna amani. Sisi tuna amani. Ni hapa umetoka, labda umekwenda zako Dar es Salaam, ni msafiri, sio? Umesafiri, amani kule ipo?
Ipo amani alhamdulillah. Je, mimi nipunguze sala au nisipunguze sala? Amesimulia hadithi Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Ya'la ibn Umayya radhiyallahu anhu, anasema Ya'la, sa'altu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nilimuuliza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuhusu aya hii, falaysa alaykum junahun. Akamwambia waqad amana Allahu an-nas, Allah amekwisha wapa amani watu, kuna amani sasa. Je, hii aya vipi? Faqala li Umar radhiyallahu anhu, anasema Ya'la, akanambia Umar, ajibtu mimma ajabtani, lilinishangaza lile ambalo wewe limekushangaza, na mimi nilishangaa hivyo hivyo ambavyo wewe umeshangaa. Fasaltu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikamuuliza mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam mithili ya swali lako. Faqala, kaniambia sadaqatun, hii ni sadaka, tasaddaqa Allahu biha alaykum, amekupeni Allah, faqbalu sadaqata, ikubalini sadaka yake. Nyinyi mmepewa sadaka ya kupunguza sala, chukueni hivyo hivyo, punguzeni sala, mmeruhusiwa. Ima moja kuna amani au hakuna amani. Kisha imekuja vile vile hadithi mbele Imam Ahmad wa Ibn Khuzaima, na amesahihisha isnadi yake Al-Mundhiri, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, hadithi Abdullah ibn Umar, inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasa, Allah azza wa jalla anapenda ziendewe ruhusa zake. Inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasa, Allah anapenda ziendewe ruhusa zake. Anapokupenda ruhusa Allah anapenda muziendee ruhusa. Kama yuhibbu an tu'ta azaimu, kama vile anavyopenda ziendewe yale wajibu aliyowajibisha. Allah anapenda mambo ya wajibu yaendewe, hivyo hivyo anapotoa ruhusa hupenda ruhusa zake zitumike. Amekupeni ruhusa kupunguza, tumieni nafasi hiyo. Allah anapenda hilo. Amekupeni ruhusa Allah kufungua katika muda wa safari, fungueni, kuleni. Allah amekupeni ruhusa hiyo, ichukueni. Allah anapenda hilo. Haya. Sharti pia sala ya kupunguza safari, katika masharti ambayo yanazingatiwa na ahlul ilmi, sala iwe ni safari iwe mubah, safari ya halali. Hiyo safari iwe ni safari ya halali na sio safari ambayo ndani yake kuna mambo ya haram. Allah tuhifadhi na tulinde na kila shari na kila mabala. Tunasafiri labda kwa ajili ya miziki au kwa ajili ya kwenda kutekeleza mambo ambayo yaliyoharamishwa katika sheria. Hapa sheria haijaruhusu jambo hili la safari la kupunguza kwa sala. Je, hukumu yake ni ipi? Ni wajibu kupunguza au si wajibu? Kuna kauli mbili za wanawachuoni. Mimi nimesafiri, je, ni wajibu nipunguze au si wajibu? Kauli ya kwanza wanasema anna alqasra rukhsa, kupunguza ni ruhusa, yani jais. Ana madhehebu ya aljumhur almalikia washafiia walhanabila, ni ruhusa. Ruhusa maana yake kitu jaiz, sio lazima, ukitaka unafanya, usipotaka unaacha. Kisha wakakhtalifiana katika je, hii ruhusa iliyotoka ni jaiz, lipi bora? Hapa kuna ikhtilafu zikabakia kwa wao. Je, ipi bora kati ya kupunguza au kukamilisha au anakhiarishwa? Hii ikhtilafu ikabakia kwa wao. Wapo waliosema kwamba bora ni kupunguza. Hatuzungumzii jamu hapa, fahamike vizuri eh? Nazungumzia kwanza kupunguza. Umeelewa? Yaani kila swala anaswali kwa wakati wake. Nazungumzia mimi sasa hivi hapa kupunguza, sio jamu.
Kila sala inaswali kwa wakati wake, lakini raka mbili mbili. Wanasema wao ni bora, na wengine wakasema bora kukamilisha, na wengine wakasema khiyar, akipunguza ni sawa, akiswali kwa ukamilifu ni sawa. Hakuna kilicho bora baina ya mawili haya. Kauli ya pili wakasema anna alqasra azima, kupunguza ni lazima, wajib. Azima bimaana wajib, wala yajuzu alitmam, wala haijuzu kutimiza. Haya madhehebu ya Hanafia, na kuna kauli ya Almalikia na madhehebu ya Adh-Dhahiriyya. Kisha wakakhtalifiana tena hawa katika upande wa je, huyo aliyesali safari akatimiza sala yake ni batili au si batili? Wakakhtalifiana katika hilo, lakini kaulu rajih katika kauli mbili hizi jaiz, sio azima, sio wajib kupunguza, bali ni ruhusa, na ruhusa ikitolewa kuna khiari aliyepewa ruhusa, inshaa ataha wa inshaa taraka, akitaka taiendea, akitaka taiwacha. Hiyo ndiyo hukumu ya ruhusa. Haddu safar, kiwango cha safari tamalizia hapa. Allah, bora nikomee hapa nisingie katika haddu safar saa 12:30. Yani kiwango gani cha safari kinazingatiwa kwamba papunguzwe? Biidhnillahi tabaraka wa taala, patakuja katika wiki itakayofuata. Kipi kiwango ambacho yafaa mtu kupunguza na ni muda gani anafaa mtu kupunguza sala? Je, ruhusa kwamba imeachiliwa tu au muqayyad muhaddad? Idhnillahi tabaraka wa taala tutazungumza katika wiki itakayofuata. Allahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.